Some games feel different before they even start. You can feel it in the warm up, in the crowd, in the way people talk and don't talk.
Cisco starts, Brian, James, KD.
Game ya Stein Warriors dhidi ya Dar City ilikuwa ni moja kati ya game kali sana ambazo za season. Yeah.
They hadn't lost. Not once.
Iverson drives the ball. Marbury defending Iverson. KD gets it in. First bucket, Stein Warriors.
Tulivyoanza mechi ya kwanza, mechi ya pili, ya tatu, ya nne, steadily tulikuwa tuna climb.
Expectations za mashabiki zilikuwa almost unaona kabisa kama zinaenda kuwa fulfilled, kwamba mashabiki wengi sana walikuwa wanatarajia kwamba Stein Warriors leo anaenda kumfunga Dar City.
Sisi tuko na kochi mzuri ambaye ana strategies nzuri ambazo sijawahi kuziona kwa makochi wengine. Timu yetu pia iko bora.
Early on, we were still ourselves, competing, believing.
James drives hard.
But pressure has a way of finding what isn't settled yet.
6 apiece.
Sisi tunacheza against Dar City ilikuwa ni kama bado tunaendelea kujitafuta. Tulishacheza kama game tatu nne nyuma hapo. Kwa hiyo game tulikuwa tunajitafuta ili kuweza kujua nani na nani wanaweza kucheza wakati fulani.
Hebu ilikuwa ngumu. Sema naona sisi tulipoteana kidogo, hatukuwa na utulivu. Kitu tofauti bana, Hashimu yule. Hashimu ndo alikuwa, Hashimu ndo mkata umeme pale ndani. Asingekuwepo Hashimu hata mambo yasingekuwa magumu vile.
Guarded by Jamil.
This was one of those games.
Cisco goes to the hall, misses everything. Dar City on transition. Up, under, money.
Spectators tuseme kuanzia referees, mashabiki, media part, wote tulikuwa tupo so excited kuona vibe, kuona game, kuona ushindani jinsi ambavyo utakuwa. Haikuwa kitu rahisi kwa sababu game tuliisubiria sana. Yaani season inaanza unakuwa unasubiria Dar City wakija kukutana na Stein Warriors itakuwaje.
Under the Lights.
Ukiangalia hata the way we were playing, pressure imekuwa ratchet kidogo hapa katika hii mechi ya mwisho against Dar City, na tukaonekana Stein Warriors tuko wapi sasa hivi.
Cisco will drive it up again, trying to attack Hashim, and he misses. Hashim with the rebound.
Na mwisho wa siku wachezaji na wenyewe pia walitaka kuonyesha kwamba, yani naweza nikasema kuonyesha kwamba anaweza kubeba timu.
And Cisco misses everything.
Kwa hiyo ile ilileta pia confliction kwa wachezaji wenyewe kwa wenyewe, na hata sisi ilifika mahali wachezaji kusikiliza coaches ilikuwa ni ngumu, tunaita timeouts, huyu katoka kaenda kuongea huku, anagombana na huyu. Kwa hiyo tunajikuta time out ya kwetu tunatumia nguvu kubwa sana kuweza kuwatuliza wachezaji na kuwaweka sawa. Time out imeisha, hakuna chochote tulichozungumza.
Big games don't just test your basketball. They test your habits, your communication, your trust.
Hawakuwa tayari. Yeah, Stein Warriors hawakuwa tayari. Hawakuwa tayari kushindana na ule ushindani ambao Dar City waliuonyesha. Ilikuwa ngumu sana na kila kitu kilionekana kwenye kota ya tatu na kota ya nne.
Marbury all the way. And he makes it. And Stein falls behind by 23.
Some silly mistakes.
Sema naona sisi tulipoteana kidogo, hatukuwa na utulivu dakika za mwisho zile, kwa sababu ukiangalia kota ya kwanza na ya pili na ya tatu tulicheza fresh. Ile kota ya nne kama tulipoteana hivi. Kwa hiyo ndio ikapelekea kupoteza ushindi wa ile game na Na kwa gap lote lile ambalo mliona.
System ya coaches ambao walikuwa wamefundishwa namna ya kucheza offense yetu, defense yetu ikawa haifuatwi tena. Huyu anakuja na ya kwake aliyotoka nayo kwenye klabu yake, huyu anakuja hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku pale ndani ilikuwa tu kama vurugu. Hatukukata tamaa, hatukuishia hapo, tulipokea matokeo na yalituumiza sana.
Mashabiki wote wakakaa kimya. Yaani tuseme kulikuwa kuna silence fulani hivi ambayo ilikuwa inapita, especially kwa upande wa mashabiki wa Stein Warriors. Ili mechi ikapoa. So unaweza kusema kikubwa sana ambacho watu wengi hawakuzingatia ni kwamba msimu uliopita Dar City alitolewa kwenye nusu finali na JKT. Kwa hiyo baada ya kutolewa na JKT wakafanya recruitment kwa ajili ya NBL na wachezaji walioongeza walimuongeza Amini Mkosa, Hasheem Thabeet akarudi akiwa yuko fully locked. So zile mechi za kwanza Dar City walikuwa kama wanataka ku make a statement.
Lakini in short, ningependa kuambia ni kwamba ilikuwa ni one battle. We're at war, let's put it that way. All right? Our goals ni bigger, greater na kushinda mechi moja.
Hebu subiri ongea na coach.
Coach, pole. Pole, mimi najua coach, naomba niongee na mwalimu kidogo. Umelala wapi mbona?
Nyumbani sasa leo wapi? Mimi nalala wapi? Sio kitanda.
Unanizingua mwalimu.
Vipi, uko poa?
Na tutarudi stronger and better kwa sababu ndio the kind of team Stein Warrior is. Resilient na very hard working. Mimi ndio maisha yangu yanavyoenda. Kama tunashindwa ku align, tunaachana, inakuwa fujo, tunakuwa tunagongana. Tukigongana hatuwezi ku accomplish our goal. Mimi nitakuwa narudisheni nyuma, nyinyi mnanirudisha mimi nyuma. And it's not going to work. Lakini naambieni kitu kimoja, we will learn to use the system, na the system itatusaidia. The system is going to get better. It's going to get better. Itatumia nguvu zako, tutajua tutafuta njia ya kila mmoja ku enhance nguvu yake ndani ya system. That is my goal.
When everyone wants to win, but not everyone sees the solution the same way. Voices rise, frustration shows, emotion takes the floor.